Mwanariadha anayeshikilia rekodi mbili za dunia kwa mara nyingine amevunja rekodi ya dunia ya maili moja mjini Monaco nchini Ufaransa.
Kwa mara nyingine Mkenya Faith Kipyegon
Kipyegon aliandikisha muda wa dakika 4 sekunde 7.64 na kuvunja rekodi ya Mholanzi Sifan Hassan ya mwaka 2019. Mwanamichezo Felix Solana na taarifa hiyo kwa kina.
Kwa mara nyingine Mkenya Faith Kipyegon amevunja rekodi nyingine ya dunia katika mbio za maili moja. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 29 alisajili muda wa dakika 4 sekunde 7.64 na kutupilia mbali rekodi ya Mholanzi Sifan Hassan ya muda wa dakika 4 sekunde 12.33 ya mwaka wa 2019. Aidha, mbio hizo zilifanyika katika eneo la Monaco nchini Ufaransa, ambapo Faith Kipyegon kwa sasa amevunja rekodi ya tatu chini ya muda wa miezi miwili, hii ikijumuisha rekodi ya mita 1500 jijini Florence, Italia na mita 5000 jijini Paris nchini Ufaransa. Kwingineko, katika mbio za mita 100, mshindi wa nishani ya dhahabu katika mbio za Jumuiya ya Madola Ferdinand Omanyala alitoa ushindi katika mbio hizo. Bingwa huyo wa Afrika aliandikisha muda wa sekunde 9.92 na kumbwaga Mbotswana Letsile Tebogo aliyesajili muda wa dakika 9.93 na kumaliza katika nafasi ya pili. Aidha, wa Jamaika Ackeem Blake na Yohan Blake walimaliza katika nafasi ya tatu na nne mtawalia. Hata hivyo, Omanyala ameandikisha rekodi ya kuwa Mkenya wa kwanza kushinda mbio za mita 100 katika riadha za ligi ya Almasi. Hatimaye katika mbio za mita 800, bingwa wa Jumuiya ya Madola Wycliffe Kinyamal aliandikisha muda wa dakika 1 sekunde 43.22 na kumshinda Mkenya Emmanuel Wanyonyi kwa mara ya kwanza msimu huu. Felix Solana, Look Up TV, michezo.